Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa zimepita siku chache tangu klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kuweza kutangaza kifo cha beki wao wa katikati anayefahamika kwa jina la Idi Mobi, ambapo kifo hicho kiliweza kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, na sababu za kifo cha mchezaji Idi Mobi ni kuhusiana na swala la mchezaji huyo kuumwa kichwa. Basi siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutupa taarifa za majonzi kuhusiana na kiungo wao mkabaji, kiungo mchezeshaji Salumu Abubakari SUREBOY, ambapo ikumbukwe Salumu Abubakari SUREBOY ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club aliyesajiliwa na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili la msimu uliomalizika, yani dirisha dogo lile. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona amekuwa na faida kubwa tangia ajiunge na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza na kuonyesha kile walichonacho. Sasa siku ya leo tumeweza kupata taarifa mbaya kuhusiana na mchezaji Salumu Abubakar SUREBOY kuweza kufiwa na mwanae. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama umeguswa na msiba huu wa mchezaji huyu Salumu Abubakar SUREBOY kuweza kufiwa na mwanae, hebu nenda eneo la comment hapo ka comment maneno ya kumfariji mchezaji huyu, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walitegemewa kuonyesha kiwango chao katika mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako, lakini kutokana na kufiwa mwanae, basi mchezaji huyu Salumu Abubakar SUREBOY atakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram na mitandao ya kijamii wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuthibitisha taarifa hizi mbaya kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka yao, hapa tukienda kumwongelea Salumu Abubakar SUREBOY. Yanga Sports Club wameweza kutuma salamu za rambirambi, ambapo salamu za rambirambi hizi zinasema hivi: Klabu ya Yanga tunatoa pole kwa mchezaji wetu Salumu Abubakar SUREBOY kwa kufiwa na mtoto wake Feisal Salumu Abubakari kilichotokea asubuhi ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aidha, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Na taarifa hii imeweza kutolewa na idara ya mawasiliano habari ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club tarehe 7 mwezi wa 3 2023. Hiyo ndiyo taarifa ya kusisimua na ya kusikitisha kutokana na mchezaji wao ama mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Salum Abubakar SUREBOY kuweza kumpoteza mwanaye. Hakika Mwenyezi Mungu amempenda mtoto huyu kuliko sisi binadamu, na sisi kama Top 5 Media tumeweza kuguswa sana sana na msiba huu. Tunaiombea familia ya marehemu, Mwenyezi Mungu aitie nguvu katika kipindi hiki kigumu, bila kusahau Mwenyezi Mungu tunaomba ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunamwendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumuhifadhi kule mahali ambapo ni salama katika maisha yake ya milele. Bwana, nenda eneo la comment na weka mfariji Salumu Abubakar SUREBOY kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.